Jina lako inua mchana wa leo, maana wewe ni Mungu unayeenda kunena nasi. Ninaomba neno hili likapate kugusa maisha yetu, tukawe na nafasi ya kubadilika na kukujia wewe, maana wewe ndiwe Mungu uliye mtakatifu. Baba, nenda ukapate kutayarisha mioyo yetu ili tukalipokee neno lako. Jina lako likabarikiwe, likainuliwe. Ni asante maana unaenda kunena nasi. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji George Karani wa kanisa la Victoria Baptist. Victoria Baptist akiwa ni mama wangu, mahali tumetoka pamoja na Bandiko, lakini kanisa halisi ambalo sasa ninahudumu ni Victoria Baptist Fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Ile bendi mmeona ikiimba vizuri, unaweza kuitafuta, iko kwa YouTube ikiwa hivyo hivyo Victoria Baptist Fellowship Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Na wamekuwa wakiimba vizuri, Mungu awabariki. Wamekuwa watu wazuri, wamekuwa wakiimba, watu wengi wakiwapongeza. Na kwa nafasi nyingine ya utumishi ambayo niko nayo, mimi ni First Deputy Overseer wa jumuiya yetu ya Kisauni. Bwana Yesu asifiwe. Na huduma hii nilipewa nina majuma matatu. Nilikuwa nina huduma nyingine, lakini baadaye nilipewa hilo jukumu nikiwa Deputy Overseer wa Kisauni Baptist Association. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda sana, nataka tulisome neno la Mungu. Tutasoma mstari kutoka kitabu cha Zaburi mlango wa 90 kifungu kile cha 10. Zaburi 90 kifungu kile cha 10. Biblia inasema siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomee mara. Bwana Yesu asifiwe. Maliza kusoma, nitahubiri tu bila Biblia tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama maneno haya ya Mungu jioni ya leo, Biblia inasema ya kwamba miaka yetu sisi ya kuishi ni 70, ukiwa una nguvu ni 80. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema 70 na 80, hasemi ndiyo miaka utaishi hapa duniani, lakini hiyo ni miaka maximum ambayo imewekwa kwa kizazi hiki ambacho tuko. Hiyo inaonyesha ya kwamba unaweza kufa na miaka kidogo, unaweza kufa na miaka 50, lakini kama utafika 70 ni Mungu, kama utafika 80 ni Mungu. Inakupasa uwe tayari umejitayarisha, kwa sababu kila mmoja wetu mahali hapa ataonja mauti. Bwana asifiwe. Hakuna mtu atasevu, hakuna mtu ambaye ataishi milele. Ndio maana hata wakati ule nikisimama nikasema hapa katikati yetu hakuna mtu ambaye labda amefikisha miaka 100, na kama yuko basi labda ni chini ya watu watatu, lakini wengi wetu wanakufa katika umri ule ambao umetajwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie ya kwamba hata uishi katika maisha ya utajiri na fahari nyingi, tambua ya kwamba wakati unakuja na wewe utakufa. Hata Ishi maisha ya umaskini, tambua kuna wakati hata wewe utakufa. Tambua uishi maisha ya kujipenda, bado wewe utakufa. Tambua ya kwamba hata uishi maisha ya kujiona ni wewe peke yako huu mtaa, masengenyo mengi, matukano mengi, vituko vingi, tambua bado utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hautasefu hata kama wewe ni mrembo wa kiasi gani. Ninajua wengine hujiona ni warembo zaidi kuliko wengine, lakini hiyo haitakufanya kuishi maisha yote. Tambua ya kwamba utakufa. Bwana, hata wamama wengine anasimama na kasimu kake na kapicha, maana ni mrembo, anapiga pa pa, lakini bado utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hata mle barabarani sisi ni wanadamu, wengine hata ubadilishe mwenendo ili waonekane, lakini utakufa. Mwenendo wake anabadilisha, alikuwa akitembea vizuri, sasa unamwona anatembea hivi, lakini utakufa, upende ukatae. Simpige Bwana makofi. Haleluya. Hata ukiwa wewe ni mchawi umeroga mwenzako mahali ili afe, tambua utakufa. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, ijapokuwa utakufa mauti hii, lakini Yesu Kristo alikuja ili unapokufa kuna maisha baada ya kufa. Yesu Kristo alikuja ili akukomboe wewe ambaye utakufa katika maisha ya mwili, maana baada ya kifo maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikuja ili tunapomwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatutakutana na mauti ile ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Najua kama unajua miaka ni michache na utakufa na kuna maisha ya miaka mingi, mbona uendelee kuishi maisha ya dhambi? Biblia imesema katika hicho kitabu cha Zaburi 90 ya kwamba haya maisha ni mafupi tena yamejaa taabu na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha yamejaa taabu. Ndio maana mtu wa kuchangisha alipochangisha, kwa sababu mmejaa taabu, ukashindwa na kupata 32,000. Maana kila mtu anasema amejaa taabu, lakini nataka nikwambie taabu hizi zina kikomo kama utamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sipige Bwana makofi waliko. Bwana Yesu asifiwe. Maana mngekuwa hamjajaa taabu, sasa aliposema 32 ni ya tano, mungepata 100,000 kwa sababu hamjajaa taabu. Lakini kwa sababu mmejaa taabu, mmeshindwa na kupata hiyo pesa. Na pia kwa sababu mmejaa taabu, ndio hata katikati yetu kuna watu bado wanaugua magonjwa, maana Biblia imesema umejaa taabu. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, hata kama umejaa taabu, maisha haya duniani, anza kujitayarisha kwa ajili ya maisha ambayo hayana taabu, hayana kutoka jasho, hayana kutafuta, hayana kupigana, hayana vituko, hayana machawi. Hebu anza kujitayarisha katika hayo maisha, maana maisha hayo ndio maisha pekee ambayo unapoishi siku chache unayatayarisha ili ukaishi siku nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha hapa yamejaa taabu, na kwa sababu yamejaa taabu, hata wakati huu naongea, kuna mtu anafikiria ni njia gani atajinyonga, maana ana taabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anatoka hapa jioni na hana chakula, maana ana taabu. Haleluya. Kuna mtu yuko katikati yetu, lakini anangojea jioni achape makofi na mume wake, maana ana taabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu hapa Hata wakienda nyumbani wanajua kabisa, wanaogopa, wanatamani tusifunge huu mkutano, maana anajua akikanyaga nyumbani makofi yameanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninataka kwa jina la Yesu nikutoe katika hayo maisha ya taabu, nikutoe katika hayo maisha ya dhiki, nikutoe katika hayo maisha ya mateso, na kukutoa mahali pale ni kumwamini Yesu Kristo. Bila Yesu taabu zako zitaendelea duniani na zitaendelea na mbinguni. Yesu asifiwe. Hebu toka katika hizo taabu, hebu toka katika hizo shida za duniani, maana hata ufanye nini, Biblia inasema utakufa. So maandiko akiwa ametutangulia, bado sisi tutaenda. Hatuna kizuizi cha kutuzuia tusife. Bwana Yesu asifiwe. Wale watasema Bandiko amerogwa, wale watasema amekufa kwa magonjwa, wale wataongea maneno mengine, lakini kufa utakufa. Upende ukatae utakufa, lakini una nafasi ya kujipanga ufe vizuri. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba kila anayekufa katika Bwana amebarikiwa. Unaweza kufa lakini umebarikiwa, na unaweza kufa lakini umelaniwa. Maana kila anayekufa katika Bwana amebarikiwa. Ndiyo anasema ni heri anayekufa katika Bwana, maana mtu huyo amebarikiwa na matendo yake yanafuatana naye. So anaposema matendo yako yanafuatana nawe, kama ulikuwa mchawi unafuatana na uchawi mpaka kaburini, mpaka hera, mpaka huko mbinguni, na mahali unaenda ni pale kwa ziwa la moto. Kama ulikuwa mwizi utafuatwa na wizi mahali unapoenda, maana matendo yako yanafuatana na wewe, hayakuachi. So usiseme kufa unapumzika. Hapana, hapana, hapana. Unapokufa shida zako zinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikataja watu watatu. Ikataja watu wangapi? Ikataja watu wangapi? Wa kwanza aliitwa Ibrahimu, wa pili akaitwa Lazaro, wa tatu akakosa jina akaitwa tajiri, maana ana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema hawa watu watatu, kwa sababu hauwezi kuishi milele, wote wakafa. Haleluya. Na Biblia inasema walipokufa hawa watu watatu, Lazaro akaenda kifuani mwa Ibrahimu, mahali kulipokuwa pana furaha na amani. Lakini tajiri mtu wa tatu akaenda mahali pengine. Halafu maandiko anasema huyo tajiri akainua macho akamwona Lazaro na akamwona Ibrahimu. Na alipoinua macho, alipowaona, maandiko anasema alikuwa anateseka, ana shida, anatatizika. Haleluya. Na akapaza sauti wapi? Kuzimu. Na akamwambia Ibrahimu, ikiwezekana chovya maji kwa kidole cha Lazaro uje aniweke kwa ulimi wangu, maana nateseka. Lakini Ibrahimu akasema hiyo haiwezekani, maana katikati yetu kuna bonde kubwa, na wewe ulijichagulia maisha yale ambayo uliishi duniani, endelea kuteseka, na sisi tulichagua maisha haya, acha tuendelee.
Kuwa na furaha. Nataka nikwambie una nafasi jioni ya leo ya kuchagua maisha ya furaha. Una nafasi ya kuchagua maisha ya furaha. Maisha ya baadaye ni maisha ya furaha, si maisha ya mateso. Unapotoka katika maisha ya mateso, una nafasi ya kuchagua maisha ya furaha. Kama unataka maisha ya furaha, nyosha mkono mahali uko. Kama unataka maisha ya furaha, nyosha mkono mahali uko. Maana Yesu Kristo ana nafasi ya kubadilisha, ana nafasi ya kubadilisha maisha yako kutoka maisha ya huzuni ukawa na maisha ya furaha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Unajua watu wanafikiria wamefika, na ndiyo maana kwa sababu wanafikiria wamefika hawataki kufa, lakini hata wakatae kufa hawatazuia kifo, maana kifo chaja. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtoto mdogo utaenda, uwe mtu mzima utaenda, lakini hutaishi miaka mingi, kwa sababu ndivyo maandiko yamesema. Nataka jioni ya leo uanze kuchagua maisha ya furaha, na maisha ya furaha ni jambo moja tu ambalo unaweza kulifanya na tayari ukawa umefanya chaguo. Na maandiko yanasema ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni jambo kwako ambalo mkutano mzima munaweza fanya, lakini kwa sababu unachagua maisha ya shida, ndio shida zinakufuata. Lakini mchana wa leo nikiwa nimetuma na Yesu Kristo kwako ili ukabadilishe maisha yako na yakaanze kuwa maisha ya furaha. Unaweza kuishi maisha ya furaha duniani na unaweza kuishi maisha ya furaha baadaye kama utamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata kama unajisikia umefika sana, bado utakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukivaa saa ya dhahabu bado utakufa tu. Hata ukijipaka rangi ya midomo ufanye kuweka mdomo kwa rangi, bado utakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Si wengine badala ya jipaka anaweka mdomo kwa hiyo rangi ili ionekane nyekundu sana, hiyo haitakuponyesha, bado utakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo, mchana wa leo, sema mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, una nafasi ya kubadilika. Una nafasi ya kubadilika. Hata yale maisha unatajwa nayo, una nafasi ya kubadilika. Kuna watu wengine hata wanaogopewa, akiingia kwa kikundi wanajua tayari amekuja kuchukua ombea apeleke mahali pengine. Sasa anapoingia kwa kikundi watu wanahama, lakini bado unaweza badilika, maana katika maisha hayo hayatakufikisha mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu akiingia kwa kikundi watu wanahama, najua huyu amekuja kutafuta maneno apeleke, lakini pia huyu ana nafasi ya kubadilika, nafasi ya kubadilika na ukaanza kuishi maisha ya kumpendeza Yesu Kristo, ili maisha yale yanayokuja baadaye uishi milele. Acha kuishi maisha ya mateso duniani, halafu ngojee maisha ya mateso tena. Haleluya! Duniani umeteseka, maana wewe ni maskini tu, umejaa magonjwa, unatatizika, unapigwa, unatukanwa, na bado humtaki Yesu. Unapokufa bado maisha hayo mabaya yanakufuata. Badilika. Bwana Yesu asifiwe. Badilika. Wengine maisha yao ya mateso ni kulewa tu. Nyumbani hakuna chakula, lakini pesa ya kulewa iko. Anaendelea kuteseka na jamii yake Hawasomi, hawaendi mahali, anapanda kizazi cha kuendelea kuteseka, na wanapokufa bado wanaendelea kuteseka. Hebu toka katika hayo maisha, toka katika hayo maisha, toka katika hayo maisha, toka katika hayo maisha, toka mchana wa leo, ili ukasimame uanze kumjua Yesu Kristo na maisha yako yakabadilike kama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ama nikitembea ninateseka, nateseka ama na magonjwa, ni Yesu. Hao wachungaji wakitembea wanateseka, lakini usimamishe mchungaji wa miaka 70 na mlevi wa miaka 40, mzee nani ambaye anaonekana mzee ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani bado ni kijana kijana, lakini unaonekana mzee. Badilika uanze kuishi vizuri. Haleluya. Uanze kuishi vizuri, uishi maisha mazuri, badilika. Hayo maisha ya kizamani achana nayo. Anza kutafuta maisha ya Yesu, maisha mapya. Maana Biblia inasema unapozaliwa katika Yesu umekuwa kiumbe kipya. So hata appearance yako ita change. Kama ulikuwa unaonekana mzee, utaonekana kijana kijana kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kama unataka Yesu Kristo, nyosha mkono. Mchana wa leo nyosha mkono. Nataka kuomba nawe. Nyosha mkono mahali uko. Nyosha mkono, simameni nyote, simameni nyote. Simama mahali uko, simama mahali uko. Kama unataka Yesu mchana wa leo, simama mahali uko. Nataka kuomba na wewe. Yesu Kristo tayari yuko tayari kugusa na kubadilisha maisha yako. Simama mahali uko. Yesu Kristo akutembelee, Yesu Kristo akubadilishe, uwe kijana kijana kama mimi, hata kama umezeeka, uwe mzima mzima, uishi vizuri, uishi na amani ukiwa duniani ukingoja maisha mapya. Hebu simama, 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 simama mahali uko. Nataka nikuunganishe na Yesu Kristo. Tupatie wimbo mmoja na praise and worship, tushangilie, halafu kila mmoja tunamuunganisha na Yesu, maana ndiyo kazi tumepewa ili tukuimarishe, tukubadilishe kwa jina la huyo Yesu aliyetutuma.
Hallelujah. Tupige makofi.
Kila mtu acheze, si maisha ya furaha tunayaanza. Kwani maisha ya furaha tunayaanza leo tunapohubiri. Hata mimi sinacheza, sio cheze.
Tukainua mikono tuseme Yesu ni Bwana. Inua mikono yako sema ni Bwana.
Mikono useme ni Bwana.
Aya, inua mikono yako sema ni Bwana.
Mikono useme ni Bwana.
Daima inua mikono yako sema ni Bwana. Aya, inua mikono yako sema ni Bwana. Daima inua mikono yako sema ni Bwana. Wala bara wala ni Bwana. Daima inua mikono yako sema ni Bwana. Inua mikono yako
Nataka furaha ya baadaye, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Kama nataka hiyo furaha, piga makofi. Haya, rudia nyuma maneno haya nayaongea, kwa sababu tumesema ukiamini utaokoka. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakujia wewe Yesu, ukanipokee kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako juu mahali upo, niombe kwa ajili yako wewe umeunganika na Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye na kutawala, ninalibariki jina lako, ninaliinua mchana wa leo. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa na kuinuliwa. Hakuna Mungu mwingine tunayeweza kumfananisha na wewe. Tazama binti zako, watumishi wako, wazee, wamama, vijana na watoto wamejiunganisha na wewe wakitamani furaha ile ya milele. Mchana wa leo ninaomba ukapate kuwagusa katika maisha yao. Ninaomba mabadiliko ya maisha kuanzia mchana wa leo. Badilisha wazee, badilisha wamama, badilisha vijana, badilisha watoto, waguse, wainue, watetee mchana wa leo. Roho wako akapate kushuka, akapate kugusa maisha ya kila mmoja, wakasimame wakikuabudu wewe, wakalitukuza jina lako mchana wa leo. Roho za shida zikapate kuondoka ndani yao, wakasimame wakiliabudu jina lako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimlete bishop wetu ili akaombe jamii, alafu mambo mengine yaendelee. Bishop wetu, Bishop wetu Humphrey Lewa. Si ni bishop, japo ni wawili mabishop. Nimehubiri mbele ya mabishop, na unajua ukihubiri mbele ya mabishop.